Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Sharh Shuruti Salati wa Arkaniha wa Wajibatiha, na bado tunaangalia katika maneno ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alivyokuwa akiongea kuhusu watu wanavyomzushia yeye kwamba anakufurisha watu, lakini tuko katika babu, yani katika faradhi za sala na katika maana ya tahiyatu tu hii na sherehe ambayo kaiweka Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi kumwelezea Sheikh ili watu wamuelewe, wasioelewa tu maadui ambao wana msema vibaya Sheikh Muhammad Al-Wahhabi ili kuwafurusha watu katika manhaji iliyokuwa ya sawa sawa, katika mwenendo uliokuwa sawa sawa. Na anasema waqala aidan, na tulimalizia juzi, anasema pale kwamba na kullu alimin, na kila alimu ala wajhi al-ardhi kal-ardhi yukaffiru haulai, anawakufurisha hawa, anawakufurisha hawa au washirikina mazinadiki hawa ambao wao wanajua wanaabudu masanamu na wanajua dini wameijua na anajua dini ya washirikina, lakini yeye akaendelea kufanya hivyo. Hawa anakufurisha watu wote Illa rajulan anasema muanidan au jahilan, au kwa mtu mwenye kufanya inadi au kwa mtu mjinga, ndio hawezi kukufurisha hivyo. Anasema waqala aidha, na vile vile akasema wa amma ma dhukira ma dhakara a'da'u anni, ama yale waliotaja maadui kuhusu mimi, kuhusiana na mimi kwamba anni ukafiru bidhanni, kwamba mimi nawakufurisha watu kwa dhana tu, au wa bimuwalati, au kwa sababu ya muwalati, yani kumfanya mtu wali kumtawalisha mtu ambaye alikuwa sio katika haki katika Uislamu, kumfanya yeye kwamba rafiki yake manake, na msema huyu mtu kafiri moja kwa moja, au ukafiru jahil, au namkufurisha mtu mjinga, alladhi ambaye lam tuqamu alayhi alhujja, haijasimamishwa kwake hoja yoyote, hajaelezwa maana yake kwamba hili halifai, hajapata hoja yote, haijamfikia. Fahadha buhtan, basi huu ni uzushi adhim, tena mkubwa. Yuriduna bihi tamfiri nnasi an dini llahi, hawa wanaosema hivi maneno haya wanataka wao tamfiri nnasi, kuwafukuza watu an dini llahi, kutokana na dini ya Allah wa rasulihi, na mtume wake. Haya maneno akiyataka mtu atapata katika Majmuu Muallafati Sheikh, katika Majmuu Muallafati ya Sheikh katika rakam juzu ya 3 kurasa 14. Waqala Sheikh Abdul Latif ibn Abdurrahman ibn Hasan Ali Sheikh, na amesema Sheikh Abdul Latif ibn Abdurrahman ibn Hasan Ali Sheikh fi kitabihi Minhaji Taasisi wa Taqdisi, Minhaji Taasisi wa Taqdisi, katika sahifa ya 98 mpaka 99. Wa Sheikh Muhammad, na vile vile Sheikh Muhammad rahimahullah min a'zami nnasi tawaqufan ihjaman, anasema na Sheikh Muhammad, yani Muhammad ibn Wahhab anakusudia huyo, amesema a'zamu nnasi tawaqufan wa ihjaman an itlaqi al-kufr, yeye ni mtu mkubwa zaidi wa kuliko watu wote, ni katika mtu ambaye mkubwa kwa watu tawaqufan wa ihjaman, mtu kusimama na ihjaman na kuacha kuvamia, kujizuia kabisa, manake ihjama an itlaqi al-kufri, kutokana na kuuachia ukafiri. Yani yeye anajizuia sana kuuachia kwamba mtu ataka watu wa namna hii wote ni makafiri hao. Hilo haliko kwake, yeye anajizuia sana kufanya hivyo kwa sababu ni kosa. Kwa hiyo nasema Sheikh, anamuelezea Sheikh Muhammad, yeye alikuwa ni mtu adhamu nasi tawaqufan wa ihjaman an itlaq al-kufr, ni mtu mwingi wa kusimama na kujizuia kutokana na kuachia kumkufuri, kuwakufurisha watu ovyo ovyo tu hivi. Hata annahu lam yujzim bitakfiri al-jahil, mpaka kwamba yeye hakukata moja kwa moja kumkufurisha mtu jahil, kwamba yote jahil alikuwa jahil ni kafiri tu, hakukata namna hivyo. Alladhi yad'u ghaira Allahi, ambaye anamuabudu na kumuomba asiyekuwa Allah, min ahli alquburi, katika watu wanaoabudia makaburi, au ghairihim, au asiyekuwa wao. Idha lam yatayassar lahu min man yansahuhu, ikiwa hakupatikana kwake yeye yule ambaye atamnasihi yule mtu, hawezi kumkufurisha huyo.
Wayablughu alhujja, na akamfikishia yeye hoja allati yukaffaru tarikuha, hoja ambazo akifikishiwa anakufurishwa yule ambaye atakayeziacha hoja hizo akazikataa, anakufurishwa. Kwa hiyo kama hajafikishiwa hivyo, yeye anajizuia, hawezi kumkufurisha. Hata kama anaabudia sanamu, anaabudia kaburi, ule ni ukafiri, lakini hamkufurishi mpaka afikishiwe hoja na asimamishwe hoja. Qal, akasema fi baadhi risalatihi, katika baadhi ya rasailihi, katika baadhi ya risala zake, wa idha kunna la nuqatil man ya'budu qubbati alqawaz, na ikiwa sisi hatupigani naye yule mtu ambaye anaabudia quba alqawaz, yani quba ni vile vinavyojengwa katika makaburi vile, hata tuqaddamu bida'awatihi ila al-ikhlasi, mpaka afikishiwe dawa kwake yeye na alinganiwe, aitiwe katika ikhlasi dinillahi, katika kumtakasia dini Allah, lillahi, kumtakasia dini Allah, yani ibada amtakasie Allah, maana afanye kwa ajili ya Allah peke yake. Hajafikishiwa hoja hizo, maana hajaitwa, hajalinganiwa kuitiwa huko. Fakaifa nukaffiru man lam yuhajir ilaina, kama tulivyosoma kule mwanzo, vipi tutamkufurisha mtu ambaye hajahama, hajatoka kule akaja huku upande wetu sisi katika manhaji, tutamkufurisha vipi? Wa in kana mu'min, hata kama mu'min muwahida, tena anampokesha Allah, mshirikishi, tutamkufurisha vipi mtu huyu ikiwa hatumkufurishi yule anaabudia sanamu, anaabudia makaburi, anaabudia kwa sababu tu ya ujahili, hajafikishiwa tu hoja yeye za kumuonesha namna gani anatakiwa ina ikhlasi katika dini ya Allah, katika ibada ya Allah, asimshirikishe. Hatumkufurisha, tutamkufurisha vipi huyu ambaye kwa sababu hakuondoka tu katika manhaji yale, katika manhaji yetu sisi tukasema yeye kafiri? Hatuwezekani hivyo. Ndio tukasema kwamba ipo katika firqatul dhalala, kundi lilikuwa limepotea, lakini sio kafiri, lakini linakwenda katika upotevu, maana inafanya mambo ya upotevu. Waqal, na amesema, waqad suila an mithli haulai aljuhal, na aliulizwa Sheikh Muhammad kuhusu wajinga kama hawa, faqarrara anna man qamat alayhi alhujja wa taahala limaarifatiha, akasema kwamba yule ambaye akasimamishiwa yeye hoja na wataahala limaarifatiha, na akawa yuko tayari yeye kuzifahamu hoja, yukafaru biibadati alquburi, hapo atakufurishwa kwa kuabudia makaburi. Ataambiwa kwamba bwana wewe unakufuru sasa, ushakuwa kafiri kwa sababu umefahamu kwamba hicho unachokifanya sicho, lakini bado umeendelea kukifanya baada ya kupewa hoja. Lakini baada ya kufanya nini? Baada ya kupewa hoja. Haya ni maneno yake Sheikh Abdul Latif anamwelezea Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwamba watu leo wanamkufurisha katika dunia hii. Wapo wengi ambao walikuwa hawafahamu kitu, maana yake wanasikiliza maneno ya maadui na wao wanamkufurisha. Insha Allah darasa yetu itaishia hapa, pia tutakuja kuendelea, bado maelezo yanaendelea Sheikh, mpaka tumalizie hapa, tuingie katika kauli yake ile katika swala ya Mtume kwamba ni vile vile ni nguzo. Insha Allah tutamalizia haya maelezo ya kumwelezea Sheikh, kwa sababu yapo katika kitabu, hatuwezi kuyafuta. Naweza kasema baadhi ya ikhwa, kwa nini tuletea maelezo? Maelezo haya upate kujua kuna maadui wa dini wanakufukuza wewe usiweze kusikiliza mashekhe ambao wanakufasiria Qur'an na Sunna kiuhakika na kuelezea kwamba hii sio dini, haya dini, lakini wewe huelewi kwa sababu ya maneno ya watu, kwambia wale watu wa hivi, wale watu wa hivi, watu wa hivi. Ndio maana shekhe anajaribu kumuelezea uhakika wa huyu mtu asije watu wakaelewa vibaya. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.